East Africa au Afrika Mashariki yenye nchi tano: Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda na Burundi. Sasa Sudani na wao wameingia ya kusini. Kidogo pana nafuu ya dini kuliko nchi hii ya South Africa. Mimi si mara yangu ya kwanza nakuja South Africa, ni mara yangu ya tatu. Lakini rasmi kidawa ni mara yangu ya kwanza. Mara zote nilikuwa nakuja kifamilia na mambo mengine. Kwa hivyo kidogo kuna picha ambayo nimepata kuiona yaonyesha sisi wana wa East Africa makwetu huko pana dini zaidi kuliko hapa. Nikisema hivyo nina maana ya kuwa mimi ni Mtanzania na niko Tanzania, lakini Allah amenijalia mimi na wenzangu tumekwenda mara kadhaa nchi ya Kenya, tumekwenda nchi ya Uganda, tumekwenda nchi ya Rwanda, tumekwenda nchi ya Burundi, tumekwenda nchi ya Kongo, tumekwenda nchi ya Mozambique. Tunatofautisha baina ya dini ya hapa na kule. Nitakupeni mfano mmoja ya moja ya nchi katika East Africa, nchi ya Burundi. Ni katika nchi ambazo za East Africa mimi binafsi nimezipenda sana. Kuna pahala panaitwa Buyenzi. Wama adraka ma Buyenzi. Kila barabara pana msikiti, mpaka misikiti yanajulikana kwa jina la barabara. Msikiti wa barabara ya 13 ndio kwa Sheikh Yusuf. Msikiti wa barabara ya 7 ndio kwa Sheikh Songoro. Sijui msikiti wa barabara ya ngapi. Na ni nchi ambayo salatul fajri Buyenzi watu wanajaa msikitini kama salatul Jumaa. Mara yangu ya kwanza nilipofika nilishangaa sana, na niliwaambia Watanzania nusra itatokea Burundi, kwa sababu maadui wa Uislamu wanasema Waislamu hawatopata ushindi na kuongoza dunia hii mpaka ifike pahala salatul fajri wanajaa misikitini kama wanavyojaa katika salatul Jumaa. Kwa hiyo tukisema kwamba East Africa pana dini kuliko hapa, nitakuwa mimi sijakosea au nimekosea Sheikh Abdul Aziz? Sasa na sisi ndio wana wa East Africa ambao tumetoka makwetu tukiwa tuna dini zetu. Ni haramu, ni fedheha, ni aibu kuiacha dini kisa na mkasa uko katika nchi ambayo haina hata jina. Hii nchi inaitwa South Africa, Kiswahili Afrika ya Kusini, sawa, au kusini mwa Afrika. Hamna jina. South Africa sio jina, South Africa ni eneo. Sana sana labda tungeita Last Africa, ndio Afrika ya mwisho kabisa hiyo. Kwa hiyo Uislamu haujakataza Muislamu kwenda popote pale kuishi, kutafuta maisha, kwa sababu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Katika sura Al-Ankabut Allah anasema qul ya ibadi inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Ya ibadi, enyi waja wangu, inna ardi wasi'atun, hakika ya ardhi yangu mimi ni pana. Sisi tu Sheikh Idi tumejiwekea tu mambo yetu ya kidunia kwamba hii ya wa South Africa, hii ya Warundi, hii inaitwa nchi ya wenye Rwanda, hii inaitwa nchi ya Waganda, hii nchi ya Tanzania, lakini nchi zote ni ya nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yeye anasema inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun, hakika ya ardhi yangu ni pana, ina wasaa, nendeni mtakako, nendeni mnapotaka kwenda katika ardhi yangu, lakini fa iyaya fa'budun, msisahau ibada, mimi peke yangu ndiyo mniabudu. Inasikitisha kama leo kijana wa Kiislamu kutoka Dar es Salaam, kutoka Bujumbura, kutoka Kigali, Kutoka Kampala, kutoka Nairobi, Mombasa, kule anaswali na ana dini, hapa akija anakuwa hana dini kabisa. Inasikitisha sana. Usione aibu wewe kusema ni Muislamu. Usione aibu wewe kutangaza, kujifaharisha na Uislamu. Usione aibu kutembea kifua wazi, kifua mbele, huku ukisema kwamba ana Muslim, mimi ni Muislamu. Nimepata kusikia kwa wenyeji wangu hawa wa South Africa, kabila yao tunaita ni Wazulu na Wakabulu, sio? Ni wepesi sana wa kukubali dini. Sasa sisi kama tumekuja hapa kwa lengo la kuwa walimu, waelekezaji, wenye kuokoa watu, wenye kuja kutangaza la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, hawa wote watabadilika, watakuwa ni nani? Waislamu. Lakini sisi tunakuja hapa tunaiga tabia zao na tunawashinda hata wao kitabia mbaya. Hii si sawa ndugu zangu. Leo South Africa, na nyinyi ni mashahidi, Uislamu inaonekanika kwamba ni dini ya Wahindi. Ina maana sisi watu weusi tunaonekana kwamba hatuna dini. Yaani Wahindi wanakuwa mstari wa mbele. Na mimi nina hakika sisi Waswahili wa East Africa tunajua dini. Tumesoma wengine, au uongo Sheikh Ngesha?
Ni kweli.
Kwa hivyo dini kwanza, dunia baadaye, yani dini mbele, dunia nyuma. Ukiifuata dini, ukaisimamia dini, ukashikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, atakuletea dunia chini ya miguu yako. Lakini kama unahangaikia dunia utapata hasara. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bali nyinyi mnajaribu sana kuifanya maisha ya dunia kuyafanya ndio bora zaidi na yenye thamani, lakini akhira ndio bora na yenye kubaki. Wal akhiratu khairun laka min al-ula, akhira kwako ni bora kuliko maisha ya awali ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, hasa wa wana wa East Africa, wasia wangu kwenu, mshikamane na mshikamane na kamba ya Allah, dini ya Allah, na mujitahidi kutangaza dini ya Allah. Mimi napenda kuwasifia sana taasisi ambayo sisi ndio sababu kufika hapa South Africa, taasisi ya Taqwa, chini ya mwenyekiti wao ndugu yetu hapa Shekhe Ngesha. Mpaka sasa hivi huko Johannesburg wanafanya debate na wasiokuwa Waislamu, challenge kwamba dini yenu na dini yetu ipi ya haki, ipi dini ya haki mbele ya Allah, na kuwaonyesha kwamba wao wamepotea hata kupitia katika vitabu vyao, kwa sababu hata kitabu chao pia haisemi kama Yesu alikuwa Mkristo, bali yaonyesha aliwahi kuchukua udhu. Hata picha wanazotengeneza wao, wanatengeneza amevaa nguo nyeupe. Sasa nguo nyeupe wanavaa nani? Nyinyi mnavaa suti kila siku, tena ana ndevu kabisa. Uongo jamani? Huyu Yesu feki, Yesu feki wanamtengeneza wao. Muislamu, kakaa Kiislamu. Sasa unawauliza kumbe alikuwa Muislamu eh? Hata filamu yenu inaonyesha alikuwa Muislamu. Wanafunzi wake 12 wote wana ndevu. Uongo she? Sasa kwa nini leo mnasema ndevu ni ugaidi? Kwa hiyo basi wanafunzi wa Yesu ndio walikuwa magaidi 12 wale walikuwa na ndevu, kama ndevu ni ugaidi. In sahha ta'bir. Au mnasemaje Waislamu? Kwa hiyo amkeni. Hamjakatazwa kufanya biashara, lakini biashara ya halali. Fight utakavyo fight, fanya biashara utakayofanya, kuwa milionea, tilionea, zilionea, utakufa tu, utaacha kila kitu, utaingia kaburini peke yako na utaulizwa juu ya mali yako. Lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'i khisalin, nyayo la mja halitonyanyuka siku ya Kiyama katika ardhul mahshar, kwenda motoni au peponi, mpaka mtu aulizwe maswali manne. An umrihi fima afnah, umri wako uliumalizia malizia vipi?
Umri wangu mimi nilikuwa disco dancer. Pelekeni motoni huyo. Wa an shababihi fima ablah, ujana wake aliumalizia malizia vipi? Leo mimi nashangaa sana, kijana kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka Uganda, kutoka Kenya, ameshika dini, akija hapa Sheikh hatari, anavaa cheni na yeye. Sasa mke wako anavaa cheni na wewe unavaa cheni, sasa inakuwa vipi hapa? Ujana wako utaulizwa umeumalizia malizia vipi? Wa an malihi wa an ilmihi madha amila bih, ilmu yako utaulizwa umeifanyia kazi gani? Na jambo la nne, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, mali yako umeichuma chuma kwa njia gani na umeitoa toa kwa njia gani? Kwa hiyo ndugu zangu, kifo kipo, hakuna mjanja anayejua anakufa lini. Tujiandae na akhera, na ili upate kuwa salama salmini siku ya Kiyama ni kufata dini tu, hakuna kitu kingine, ni kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah aweze kuturehemu na atufishe tukiwa Waislamu wenye imani, ummatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni wasia fupi kwenu nyinyi. Baada ya kusema hivyo na hayo,